Habari, naitwa Mr. Mangula, natokea katika mtandao wa Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 26198 ya vyumba vinne ambayo inatumia tofali 4547 kwenye kuta na tofali 2261 kwenye msingi pamoja na bati 175. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri kama tunavyoiona hapa. Ni nyumba ambayo ni nzuri, inapendeza, inavutia. Ni nyumba ambayo ukaijenga na pia ukaifanya kuwa dream house, kwa sababu ni nyumba ambayo ni kubwa ya kujiachia. Ni nyumba ambayo ukiijenga kama mtu ambaye unapenda kitu cha kuvutia, elegant, kitu ambacho ni bora cha kuvutia, chenye urembo, chenye uzuri wake, basi hii ni moja ya nyumba ambayo unaweza ukaiconsider. Angalia veranda namna ambavyo ilivyo, imenyanyuka fulani kwa juu, alafu ina hadhi fulani hivi. Nguzo zake zilivyokaa ni kwa style fulani, pamoja na ili paa lilivyotanuka, pamoja na hizo ngazi. Kwa hiyo ni nyumba ambayo automatic kama unaijenga basi sio nyumba ya gharama nafuu, ni nyumba ambayo ni nyumba ya ndoto yako. Ni nyumba ya ndoto yako. Kwa hiyo jenge nyumba hii uweze kufurahia wewe pamoja na familia yako popote pale ulipo, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, then hii nyumba inakufaa kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Sasa tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Ramani yake jinsi ilivyo hapa mbele. Hii ni front veranda, hapa panapoonekana ndio sehemu hii hapa. Kwa hapa ni front veranda, then unakuja unaingia hapa. Ukishaingia hapa kuna corridor ambapo unachagua uingie sitting room, sebuleni, au ukija hapa unakuja kwenye corridor hapa nyingine ambapo utasema okay, nataka niende labda ni dining, then dining ni hii hapa. Nimependa kwenye dining hapa kuna hiki sehemu kama cha makabati hizi ambacho ni kizuri sana, kimekaa kama kona fulani. Alafu pia ni dining kubwa ya kutosha. Then hapa pia kuna jiko liko upande wa kushoto fulani hivi, alafu pia kuna store iko pale. Alafu then ukitoka kwenye store nje, ukitoka kwenye jiko kwa nje kuna veranda ya jikoni. Alafu ukishakuja unaweza ukaja pia pengine chumba cha master kimejitenga upande wa kushoto kabisa kama tunavyoona hapa. Unakuja hapa ni chumba cha master kina privacy ya kutosha. Yaani mtu akija hapa akate kona alafu chumba kiko kule. Kwa pana privacy ya kutosha, pana faragha ya kutosha. Alafu hapa kuna dressing room, alafu hapa kuna bafu. Hapa kuna bafu. Alafu then ukija huku upande wa kulia kuna chumba cha kwanza na choo chake, kuna chumba cha pili, alafu kuna bafu pamoja na choo vya public. Alafu pia kuna mini bar. Kuna kisehemu cha kunywa vinywaji ndani ya nyumba hiyo hapo. Alafu pia kuna chumba kingine kiko hapa. Kwa kuna vyumba 1, 2, 3, 4. Kichumba kina choo chake ndani, hiki chumba kiko single, hiki chumba kina choo chake ndani, hiki kina choo pamoja na dressing room. Kwa ni nyumba vyumba vinne. Lakini kwa mtu mwingine anaweza kusema no, hiki chumba mini bar mimi naweza nikabadilisha ikawa ni study room, naweza nikaibadilisha ikawa ni chumba cha kulala, naweza nikaibadilisha ikawa ni chumba fulani ambacho cha maombi, prayer room, vyovyote utakavyotaka wewe. Lakini hiki ni chumba kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya vinywaji. Ni kama ka resting room fulani. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri, inapendeza kama tunavyoiona, ni nyumba ambayo ina shape, ni nyumba yenye shape yake. Ni nyumba ambayo ina umbo fulani ambalo ni la kuvutia. Kwa mtu ambaye unapenda paa la kukatakata, yani tunasemaga kwamba uzuri wa mwanamke ni nywele, urembo wa mwanamke ni nywele, basi na uzuri wa nyumba ni paa. Sasa paa kama unavyoona hapa limedesigniwa vizuri. Kwa hiyo ni kazi ya fundi kuweza kuijenga vizuri kama linavyoonekana hapa. Kwa hiyo kama tulivyoona hii nyumba, sasa tuangalie, je, hii nyumba je inahitaji kiwanja cha size gani? Kwa sababu hii nyumba kumbuka ni ya kujiachia. Hii nyumba ina urefu wa mita, I mean inahitaji kiwanja cha mita 23.3 na kiwanja chenye upana wa mita 21.4. Kwa hiyo 23.3 kwa 21.4. Kwa hiyo angalau ukipata 25 kwa 25 kwa hii nyumba inafaa. Lakini pia kiwanja chako kisipungue square mita 635. Kiwanja chako kisipungue square mita 635. Lakini kama unataka nyumba sehemu ya kujiachia, basi kiwanja chako kisipungue square mita 1016. Kama unataka uwe na sehemu ya kujiachia, basi angalau kiwanja chako kisipungue square mita 1016. Na ukizingatia nyumba kama nilivyokuambia ni nyumba ambayo ni dream house. This is the dream house. Iko beautiful, iko elegant. Sio nyumba ya gharama nafuu. Automatic kama unajenga nyumba kama hii, ni yule mtu ambaye anakuwa anatafuta nyumba ya ndoto yake. Basi kwa staili hiyo, basi hakikisha kiwanja chako unachokijenga kinakuwa ni cha kutosha, kikubwa. Usijenge dream house kwenye kiwanja kadogo, hapana. Kwa hiyo ni vizuri uwe na square mita zaidi ya 1000 kwa nyumba kama hii hapa. Sasa tuangalie hii nyumba amedesign ni ramani za nyumba za kisasa. Hawa ni watu wanaojiita ramani za nyumba za kisasa, na unaweza ukaja kwenye website yetu hapo kuandika ID 261 bayana 26198, ukaja ukasearch hapa 261 98, ukaja ukaitafuta, then ukaja ukaipata pale. Sasa ni nyumba ambayo Inagharimu kiasi gani cha gharama? Tuangalie hapa makisio ya gharama. Makisio ya gharama kwa kujenga hii nyumba kwa gharama ya vifaa plus ufundi popote pale. Sasa selected country, sub country in Tanzania, lakini itategemea na nchi gani unataka kujenga. Lakini kwa makisio tunachukua kwa mtu ambaye anataka kujenga Tanzania. Basi kwa hii nyumba msingi utagharimu ni around dola 7,477. Sasa je, msingi hii ni gharama vifaa plus ufundi. Sasa na shilingi ngapi? Hii ni sasa na Tanzania shilingi milioni 17 kwa nyumba kama hii. Au kama ni Uganda shilingi ni milioni 26. Rwanda franc ni milioni 7. Congolese franc ni milioni 14. Nigerian naira ni milioni 3. Kenya shilling ni milioni ni 815,000. Kwa hiyo itategemeana unataka kujenga wapi, unataka kujenga wapi. Sasa tuje tuangalie tena pia kwa makisio. Okay, tumeangalia ni msingi ni dola 7,000, kwa kuta ni dola 5,151, kwa zege ni dola 3,644, kwa paa ni dola 9,791. Sasa hizo ni ukiwa umejenga msingi, ukajenga kuta, ukajenga zege, ukajenga paa, hapo umeshajenga nyumba. Vinavyobakia hizi sijui mambo ya window, door, floor, ceiling, painting, wastewater, plumbing, hizi ni mambo za finishing, unaweza ukazifanya kidogo kidogo, lakini ukiwa umejenga boma basi ndio nyumba yenyewe na uruhusiwi kuchakachua. Sasa kwa nyumba kama hii boma ambalo mpaka kujenga msingi, kuta, zege na paa vinagharimu shilingi ngapi? Tunakuta hapa inaonyesha ni dola 26,000. Kwa dola 26,000 kwa kujenga boma ya nyumba hii, ambapo dola 26,000 sana shilingi ngapi? Dola 26,000 ni sawa na Tanzania shilingi milioni 60. Kwa kujenga boma la nyumba, kama unataka kujenga vizuri ipendeze kama inavyoonekana hapa kwenye website, picha zake zinavyovutia hivi, basi around boma lake inabidi uwe na around milioni 60. Unaona hilo paa jinsi lilivyokaa, msingi ulivyonyanyuka. Unaona hizo nani, hizo structure ilivyokaa, kuta zilivyokaa na zilivyonyoka, madirisha yake yalivyokaa. Kwa boma basi usipungue na hizo milioni 60. Sasa inategemea na ubora. Mimi nazungumzia kwa mtu ambaye anataka kujenga ubora. Anataka kujenga kwa ubora na uzuri kama inavyoonekana kwenye picha hapo. Sasa kwa mtu ambaye anataka kukopa, ukitaka kukopa hii hela benki, basi milioni hizi dola 26,000 ambayo ni around ni around milioni 60 za Kitanzania, basi tutachukua muda mkopo wako, tutachukua muda wa miaka 20 kwa riba ya 13%, basi mshahara wako usipungue dola 860,000. Dola 860,000 na kila mwezi utakuwa unakata, amini dola 860,000 na kila mwezi utakuwa unakata, not 860,000, sorry. Mshahara wako usipungue ni dola 860 na mshahara wako kila mwezi utakuwa unakata dola 286. Then utakuwa umeweza kukamilisha kwa muda wa miaka 20. Ukilipa hivyo kitu, rafu utaweza kukamilisha kiasi cha mkopo ambacho wao wamekukopesha. Sasa tumeweza kuangalia nyumba. Je, lakini kwa wale ambao sasa hii ni sasa na shilingi ngapi? Ni sasa na shilingi za Kitanzania, mshahara wako usipungue milioni 1,900,000, almost milioni 2, na kila mwezi utakuwa unakata 600,000 na kama 65. Au kwa mtu ambaye anataka kufanya uwekezaji, unataka kufanya kilimo labda cha nini, kilimo cha mpunga kwa muda wa misimu 5, basi utabidi ulime ekari 24 kwa kila mwezi, amini kwa kila msimu, kwa ujumla misimu 5, then ndio utaweza kupata fedha kuja kujenga nyumba. Au kama unataka ufanye kilimo cha ufanye ufuge kuku layers, kuku wa mayai, basi itabidi ufuge kwa muda wa misimu 2, basi itabidi ufuge kuku 500, kuku 500 wa mayai kwa muda wa misimu 2, then unaweza ukapata hizi jumla yako unaweza kuja ukapata hizi milioni 60 au dola 26,000. Au ni kama unataka ufuge kwa kuku au broiler, kuku wa nyama, basi itabidi ufuge kwa muda wa misimu labda ya 5, itabidi ufuge kila msimu kuku 6,658 kwa jumla misimu 5. At the end utaweza kupata hizi milioni 60 au dola 26,000 kwa ajili ya kufinance nyumba hii hapa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tulivyoona ni nzuri, ambayo unaweza kujenga sehemu yote Afrika, hata watu ambao wako sehemu mbalimbali kama huko nchi za Asia unaweza kuijenga nyumba. Kwa sababu kikubwa ni kwamba tu mtu uweze kukaa na familia yako vizuri. Kama tunavyoiona ni nyumba nzuri ya kupendeza, ina rangi fulani nyeupe, lakini pia ina ladha fulani ya urembo, urembo wake ambao umekaa kistaili fulani na hizo structure za nyumba zilivyojipangilia. Kwa ni nyumba ambayo ya kuvutia. Njoo kwenye website yetu ya makazi, tafuta ID 26198, then lipia. Ukilipia sehemu yote Tanzania, iwe Kenya, Uganda, Rwanda, utatumia ramani yako, utaipata ni ndani tu ya masaa 24. Utalipia, unaweza ukalipia kidogo kidogo kwa awamu kulingana na fedha ulizonazo. Na unalipia moja kwa moja hapa kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, MTN au Mobile Money au Visa card, Mastercard au American Express. Kama una changamoto tupigie kwa namba za simu ambazo tumezionyesha hapo chini uweze kuipata ramani yako. Na ramani ambayo utaipata itakuwa ni ramani ambayo iko full imekamilika kama tunavyoiona hapa. Hii ni mfano tu wa ramani kwamba kutakuwa kuna picha, kunakuwa kuna kurasa nyingi za kutosha, round kurasa 15. Zote inakuwa ni ramani.
Inakuwa ni kurasa around 15. Kwa hiyo inakuwa yote ni ramani ambayo utatumia kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo inakuwa iko full na utaweza kwenda kuombea kibali cha ujenzi, building permit katika halmashauri yako. Kwa hiyo njoo katika website ya Makazi, nunua ramani yako uweze kupata, uweze kujenga nyumba ile ya ndoto yako. Asante kwa kuweza kunisikiliza.